Shalom na kusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana wewe unayenifuatilia. Karibu tena. Kwa majina yangu ninaitwa Pastor Obedi Joseph Katunzi. Baba, ninakushukuru, asante kwa ajili ya neema yako. Asante kwa kila anayenisikiliza na kunitazama. Roho wako Mtakatifu uwe pamoja nasi. Amen. Nawashukuru sana wale wote ambao wameandika comment katika kipindi cha kwanza ambacho nilikuwa nikizungumza. Na leo Mungu amenipa neema tena ya kuzungumza tena. Na kabla sijazungumza, wacha nisome kitabu kile cha Methali 14 mstari wa 34. Biblia inasema haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wote. Biblia inasema haki huinua taifa. Anaposema taifa anazungumzia mtu. Maanake taifa haliwezi kuwa taifa kama hakuna watu. Kwa hiyo hapa nataka niseme kwamba Biblia inasema ndani ya taifa pakiwa na haki, taifa lile huinuka. Na ndani ya kanisa pia, ndani ya huduma, ndani ya mkusanyiko wa wachungaji, viongozi waliokutana na wakatembea katika ile mifumo ya dini ya kikatiba, pakiwepo na haki, huduma inainuka. Lakini haki ikiondoka, basi tegemea kabisa kuwa na hali mbaya sana katika mifumo ya dini. Nilizungumzia mifumo ya dini kwamba inaleta matatizo, imesababisha shida mbalimbali. Ni kweli kwa wale ambao walikuwa wanapinga na vitu vingine, lakini wanapinga bila kujua. Mimi ambaye ni mchungaji ninajua, ninafahamu, na wachungaji wanajua hili. Kwa hiyo washirika wengi huwa wafahamu, wengi imekuwa kama surprise kwao, lakini nataka niseme hiyo ndiyo hali iliyopo, kwamba mifumo ya dini, nazungumzia mifumo ndani ya dini, mifumo ya dini ndiyo imesababisha matatizo mengi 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 sana. Watu wengi kuishi katika hali mbaya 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 sana. Nilizungumza kuhusu mtumishi wa Mungu Magembe ambaye ni mzee wetu huyu. Mungu alimpa neema, amempa neema kubwa kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Tuliona ambavyo aliondoka, na niliweka ile klipu kwamba alitakiwa kuacha kila kitu. Na mbaya zaidi, mifumo ya dini imekuwa haina hata huruma. Imekuwa haina hata huruma, haina. Wewe fikiria mtu anafanya kazi ya Mungu, yuko kwenye eneo miaka 50 akimtumikia Mungu mahali hapo katika hiyo mifumo ya dini. Alafu mwisho wa siku mtoto wake anataka kuanza kanisa, inakuwa ni shida, inakuwa ni tabu. Mifumo ya dini hairuhusu hata kusaidia watu wengine. Yaani sisi ni mwili wa Kristo. Haijalishi eti wewe unaitwa nani, wewe ni MKKT, wewe ni Mpentekoste, wewe ni nani, wewe ni nani, wewe ni nani. Ni mifumo ya dini tu. Sasa mifumo ya dini kama mifumo ya dini haitusababishi sisi tuache upendo wa Kristo kutokusaidia wengine eti kwa sababu wao hawaitwi kama sisi tunavyoitwa.
Baadaye tukasikia kwamba sasa amesajili kanisa lingine ambalo ni la mtoto. Mtoto kusajili kanisa lake, sisi tuna neno. Lakini sasa hilo kanisa linafanywa na harambee ya washirika wa TAG majumba sita. Na section nao tunawashukuru sana section. Wakaona hii kitu vipi? Leo TAG ijenge, inajenga huko tena wakati ina mahali pake. Ni kama leo kusikia kwamba chama tawala eti wanafanya harambee kujengea TLP. Sitabidi ushangae. Mali za wanachama wa chama tawala zinakusanywa zinapelekwa TLP. Ha! Section ikasema hapana, ikaenda kumuona. Baba, hiki kitu kinachoendelea vipi? Akasema ile dini ni ya mwanangu. Sawa, ni ya mwanao. Ni vipi unachangisha washirika wa TAG hapa? Katika katiba yetu inasema chochote kinachopatikana chini ya TAG ni mali ya TAG.
Kwa hiyo hii mifumo ya dini inatufanya tukose upendo, kwamba wewe ambaye unakuwa EAGT, wewe ambao unakuwa TAG, kwamba EAGT haiwezi kumsaidia TAG, kwamba kama mfano uliotolewa pale na ule mtumishi kwamba ni inafananishwa na TLP na CCM au CUF. Kwa hiyo tumeingia duniani, mifumo ya dini imetufanya kuingia duniani sana na imetufanya kuondoa upendo wa Kristo kati yetu. Yaani upendo wa Kristo umeondoka kwa sababu ya mifumo ya kidini. Sasa mzee ametumikia miaka 50 ya kufanya kazi ya Mungu, alafu mfumo unakataa kwamba kwa sababu mtoto wake amepata neema ya kuwa na wito, anataka kwenda kuanza kanisa, mfumo unakataa kwamba hapana, baba huwezi kumsaidia. Na wale watu ambao we fikiria, baba amefanya kazi ya Mungu, ameanza kazi ya Mungu na familia yake, na pengine huo umri ambao amesema miaka 50 ni umri mrefu sana. Watoto wamekulia katika huduma kama mimi. Mimi nimekulia kwenye huduma, baba yangu ni mchungaji. Naelewa mazingira na tabu na shida ambazo tulipitia sana. Sasa inafika hatua mimi Mungu ameniita, sasa ninahitaji angalau wale ambao nimekuwa nao kama ndugu zangu kwamba sasa nataka kwenda kuanza kazi ya Mungu, jamani, ninaombeni hata basi mnishike mkono, kwa sababu Biblia inasema kwamba watendaje bila kupelekwa. Ndugu zangu, angalau tufanye moja tufanye mbili ili twende tukamtukuze Mungu kule. Sasa mifumo ya dini inakataa kwamba hata kama una mtoto anahitaji kwenda kuanza kazi ya Mungu, usitoe chochote kwenda kumsupport yule mtoto. Ni kufanya kukosa upendo. Yani dini inatufanya, mifumo ya dini inatufanya kukosa upendo, inatufanya tusisaidie wengine. Sasa unaweza ukaona kwamba inakupeleka, mifumo ya dini inakupeleka kuzimu, haikupeleki kwa Yesu. Sasa nataka kueleza mambo machache hapa, unisikilize. Mifumo ya dini iko hivi. Tunaposema mifumo ya dini, tunazungumzia katiba, ambayo katiba hii huwa inaandaliwa na mchungaji ambaye baadaye ndo anakuja kuwa askofu. Mchungaji ndiyo anakuwa anaandaa katiba akiwa peke yake na bodi, na anakuwa ana wadhamini 10. Sasa wale wadhamini 10 anatafuta wale ambao wanafahamiana nao katika kanisa na ile bodi wale 10, na baadaye anaenda kusajili, na serikali inahitaji pia ile bodi ya usimamizi wa mali. Na ile bodi ya usimamizi wa mali ndiyo inawekwa kusimamia mali zote zitakazokuwa katika ile dini na ile dini. Sasa usimamizi ule ndio ile mifumo kwamba mali zote zitakazokuwa katika ile dini, basi ile bodi ya wadhamini ndio wasimamie na kuangalia ni jinsi gani mali zinaweza zikaenda. Na katiba pia inazungumza kwamba endapo taasisi itapata changamoto, itakufa taasisi, basi zile mali zichukuliwe zipelekwe kwenye jamii au zipelekwe kwenye taasisi nyingine. Sasa hapo ndipo pamekuwa na changamoto, hapo ndipo pamekuwa na shida kubwa sana, kwamba watu wamekosa huruma, watu wameshindwa kusaidiana. Sasa wanapoanza sasa na serikali ikasajili na mtu yule akaanza kazi, baadaye kuna watu wanamfurahia yule mtu, wanakuja kufanya naye kazi. Na kwa sababu wao wanakuwa hawajasajiliwa serikalini, kwa sababu huwezi kuanza kazi bila kusajiliwa serikalini. Yaani serikali unapoanza huduma, serikali inakuja itakwambia una vibali vya kufanya huduma. Kwa hiyo kama una vibali vya huduma, ina maana serikali ina uwezo wa kukufungia au ina uwezo wa kukushtaki. Kwa hiyo ndio mfumo sasa. Huo ni mfumo wa, mimi niseme sio wa kiroho, ni mfumo wa kidini, sio wa kiroho. Kwa sababu tunatumwa na Mungu, hatutumwi na serikali wala hatutumwi na mtu yoyote. Kwa hiyo ni mfumo tu umewekwa wa kiserikali ili kudhibiti au kuangalia ni namna gani watu wanaweza kwenda kwa utaratibu. Ni mfumo wa kidunia lakini sio wa kimungu. Sasa inakulazimu wewe unaoanza kazi uende ukamtafute mtu mwenye katiba ambaye anaruhusiwa na serikali kuanza kazi ya Mungu. Kwa hiyo unapoenda pale anakupatia katiba ile, anakupatia kibali cha kuanza kazi.
Kile kibali ina maana watu wa serikali wakija wakasema wewe unahudumu kama nani hapa, unawaonyesha kibali kwamba kibali changu ni hiki hapa, kanisa letu limesajiliwa. Sasa kanisa lile, kile kibali huwa hakionyeshi kwamba hakionyeshi kuna nini na nini, wadhamini ni wala kazi yao ni kitu gani, haionyeshi. Inakuwa ni tu ni kibali ambacho kinakuwa kina namba ya usajili. Sasa shida, wengi wanapopewa vibali wachungaji huwa hawaiangalii katiba iliyoandaliwa na yule mchungaji. Serikali huwa inapokea ile katiba ya mchungaji. Yaani unaandaa katiba na mwongozo. Unapoandaa katiba na mwongozo unautuma serikalini. Unapoutuma serikalini, serikali inapitia ile katiba yako, vipengele vya ndani ulivyoviweka. Na hivyo vipengele unakuwa umekubaliana na wale watu 10 na vile vikao vya kanisa, vile vikao vya huduma, wale members mmekubaliana kwamba sisi tunaanza kazi na tumekubaliana iwe moja, iwe mbili, iwe tatu, iwe nne. Kwa hiyo anaanza kazi ya Mungu. Anapoanza kazi ya Mungu anakuwa hajui. Lakini kuna watu wengine wanafahamu, kuna dini nyingine ambazo zinakwambia kabisa, ambazo tayari zimeshakuwa kubwa, zinakwambia. Lakini kuna nyingine hazikwambii. Unaanza kazi, unapoanza kazi huduma inakuwa, inapokuwa sasa ile mifumo inaanza kusogea kwenye eneo lako. Unaanza kutumiwa barua kwamba atakuja kiongozi fulani, atakuja kiongozi wa mama, atakuja kiongozi wa vijana. Wanaanza kuweka ukaribu na baadaye wanakutumia barua sasa, au wanakuambia jaza fomu, orozesha mali zote za kanisa. Kwa hiyo mtu anaanza katika hali ya shida sana, yani sana. Unajua wewe kama hujaanza kazi, wewe hujawa mchungaji, huwezi kujua. Mungu anapokuwa anatuita, tunaenda bila kitu chochote. Unaanza kazi ukiwa na familia yako, mnapiga makofi, mnaimba, baadaye anakuja mmoja, wanakuja wawili, wanakuja watatu, wanne, watano. Mungu anawabariki, mnanunua vyombo, mnaweka hapo, mnahubiri Injili, mkishamaliza kanisa linakuwa. Sasa kile chombo kinachonunuliwa kwa tabu ambazo mnakuwa mmeanza nazo na baadaye mnakuwa mmepata neema ya mafanikio, vyote vinakuwa chini ya bodi ya wadhamini. Yaani inakuwa ni mali ya bodi ya wadhamini. Mali ya bodi ya wadhamini. Kwa hiyo wale wadhamini wale ambao ndani yake panakuwepo na askofu, yani askofu yeye lazima awe kwenye bodi ya wadhamini kwa sababu pawepo na kwa sababu ndipo penye maamuzi kule. Sasa wale ndio wanaweza kuamua chochote, wakasema chochote, wakafanya chochote. Endapo askofu atakufurahia, endapo askofu ataona unakuwa kinyume chake, endapo askofu ataona unampinga, labda kuna mambo fulani wameazimia na wewe ukasema mchungaji, askofu hapana, bwana hii mbona hapana, hapana. Pamekuwa na mambo mengi, michango mingi ya kuifanya dini iende mbele. Sasa utakapopinga chochote, inakuja bodi kwamba wewe unaonekana sasa ni mpinzani na unapinga. Sasa fanya hiki tulichokwambia, na kama hutaki kufanya hiki tulichokwambia, tunaomba uondoke. Na kama ukiondoka, kila kitu, mali zote unaziacha. Kwa hiyo hata kama washirika watataka kuondoka na mchungaji wao, itawalazimu waondoke na mchungaji wao wakiwa hawana chochote. Hata kama ni mzee wa kanisa au ni mtu yeyote kanisani alitoa uwanja akasema mimi natoa uwanja huu, uwe ni uwanja wa kanisa, tusali tumtukuze Mungu. Mchungaji atakapoenda kinyume na mfumo ule wa kidini, wakija wale watu hawataangalia kwamba wewe ulitoa kiwanja kwa ajili ya kwa kanisa ili msali. Watakufukuza wewe uliyetoa, watafukuza mchungaji na watu wengine. Na unaweza ukaona hapo clip. Hebu angalia hapo, hao ni watu. Hao ni watu ambao wako na mchungaji wao. Pengine hawakukubaliana mambo fulani fulani, mchungaji hakukubaliana na askofu na bodi yake. Unaweza ukaona hapo Wamekuja sasa wenyewe wenye kanisa wamekuja kulifunga kanisa. Na katiba ya mfumo wa katiba inawaruhusu. Katiba yao ya kidini inawaruhusu, na huwezi kufanya jambo lolote. Huwezi kufanya jambo lolote. Mtabaki tu kupiga kelele, jamani serikali tusaidie, tufanye tu yeye. Haitasaidia. Wao wanaangalia ile katiba inasemaje, ambayo pengine mchungaji hakuisoma, alichukua tu kibali akaondoka zake kwenda kuanza kazi. Angalia hapo. Na ndio maana leo unaona maaskofu ni matajiri sana. Maaskofu wana fedha, wana miradi, wana vitu vingine. Na mambo mengi yanafanyika ambayo sio mazuri. Na nani wa kusema? Lazima Mungu ainue watu wa kusema. Kwa hiyo angalia hapo kinachoendelea.
Wakizungumza washirika wa mchungaji Ruta wamesema ni zaidi ya miaka 27 wamekuwa wakifanya ibada hapa na mchungaji wao, na huku wakidai jengo la kanisa na mali zote zilizopo ni za kwao na wala sio za uongozi uliovamia.
Viongozi wa kanisa la Full Gospel wamekwenda wakavamia kanisa na ilikuwa kanisa limefungwa, lakini wanafanya shughuli za kiroho pale. Sisi hatuko hapo. Kwa hivyo tuko hapa kwa sababu hiyo tumeshindwa kuabudu pale kwa sababu wametuzuia. Wamevunja zile kufuli wakaingia tangu siku ya Jumanne. Wako hapa.
Kuanzia siku ya Jumanne tulipewa taarifa asubuhi kwamba kuna ugeni kanisani. Bila kujua sisi kama washirika wa huko hatukujua ni ugeni wa namna gani. Na taarifa hizi tulizipata kwa wauza migahawa ambao wako karibu na kanisa, wanauliza kuna nini, kuna nini. Tuliposogea pale vile kuuliza kuna nini, tumekuta watu wametamalaki lile eneo, na baada ya muda mfupi tukapata taarifa kwa mchungaji wetu alikuwa hayupo. Alikuwa huko wanasema. Nafika tu pale kanisani nakuta mchungaji wangu ndo amezuiliwa kuingia, anageuza gari aondoke. Nilipofika pale wanataka washirika tuingie, lakini mchungaji wetu hamtaki. Sasa sisi tumeshindwa kuishiriki ibada ile kwa sababu hatuwezi kuingia ibada ya watu ambao hatuwajui, hatujawahi kuwaona waje. Kama huyo katibu mkuu mimi hata sura yake sijui. Naambiwa katibu mkuu yupo, askofu wa jimbo yupo, lakini nina miaka kama miwili mitatu sijawahi kumuona Kondoa. Kwa hiyo siwezi kwenda kushiriki ibada bila kuwa na mchungaji wangu.
Nilipigiwa simu na mtu wa maeneo yale pale kanisani. Piga simu kwamba kanisani kwenu kuna nini? Nikamwambia hamna kitu. Akasema mbona kuna watu wengi zaidi ya watu karibia watu 70. Alafu wakiongozwa na usalama wa taifa. Ndio tukachukua hatua nikaenda. Kufika kweli mazingira pale kanisani hayaridhishi kabisa. Kwa ujumla kulikuwa na usalama wa taifa, mabodyguard wamevaa uniform na nani bendera ya taifa. Kwa hiyo kwa jinsi ile hali nilivyoiona vile sikuweza kusogea.
Leo tumeamua kusali mahali hapa kwa mtumishi wa Mungu kutokana na sintofahamu, kwa sababu tangu Jumanne kuna watumishi wa Mungu ambao wametoka jimboni, wamefika kwa kanisa letu, wamevamia, wamevunja, wameingia ndani. Kwa hiyo amani au usalama haupo. Na mtumishi wa Mungu alipewa taarifa kwamba leo tuende na shiriki ibada pamoja na sisi, lakini baada ya kufika mlangoni akazuiwa asiingie kwenye kanisa letu ambao ni mali yetu. Kwa hiyo it means kwa hali hiyo ikabidi na sisi mtumishi wa Mungu aondoke, sisi ikabidi tuondoke tumfate. Hii ndio maana tupo mahali hapa nyumbani kwake kwa ajili ya kuabudu hapa. Haki ya jengo na mali zingine zote ambazo ziko mle ndani ni mali yetu. Kwa sababu tumevamiwa na watu ambao hatuwafahamu na wameingia, na ina maana kwamba wanatuzuia sisi tusiweze kuingia kwenye nyumba ya Mungu kwa ajili ya kuabudu. Kwa maana hiyo ndio maana tukaamua kuja huku, kwa sababu lile jengo ni mali yetu ambayo sisi pamoja na mtumishi wa Mungu tumejenga kwa miaka karibu 27.
Baada ya kushuhudia washirika wakifanya ibada nyumbani kwa mchungaji, nilifunga safari mpaka kanisani hapo ambapo nilikutana na baadhi ambao wanadaiwa kumzuia mchungaji wa kanisa hilo, mchungaji Ruta, kushiriki ibada. Wamesema kwa sasa hawapo tayari kuzungumza, na kikubwa wanachotaka ni mchungaji Ruta kukabidhi kanisa pamoja na mali, huku akidai amekengeuka misingi na makubaliano ya kanisa ya Full Gospel Bible Fellowship. Kutoka wilayani Kondoa, mimi ni Niza Mafita.
Kwa hiyo baada ya kuangalia hapo kinachoendelea, umeona sasa hali halisi ilivyo.
Wengi wanateseka, na kuna wachungaji wengi ambao wako katika mfumo huu wa kidini, mifumo hii ya kidini, wanaona kuna mambo ambayo hayaendi vizuri kwenye hiyo mifumo ya kidini, wanatamani kutoka, lakini kwa sababu waliingia na Mungu akawabariki, wakawa na makanisa makubwa, wakawa na vitu vingi, wanashindwa kutoka kwa sababu mfumo huo wa kidini unasema utakapotoka unatakiwa kuacha kila kitu. Sasa mtu anawaza nikaanze moja, nikaanze tena katika ile hali. Kweli mtu anayeweza kutoka ni yule mtu ambaye kweli ni mtu wa Mungu, kweli ameitwa na Mungu, na yeye aangalii fedha wala dhahabu zaidi ya kazi ya Mungu, kama mtumishi wa Mungu Magembe. Kwa hiyo hali hii imewatesa watu wengi. Kuna mtu mmoja ambaye, kuna mzee mmoja alikuwa alitoka kwenye dini moja, walimfanyia vitimbwi. Yaani we niambie sasa, kama bodi yenyewe inaweza kuchukua mali zako, inaweza na ina uwezo wa kukuhamisha, yani wakakutoa kanisa hili wakakupeleka kanisa hili, na imekuwa mbaya. Si bora hata mifumo hii ya KKKT. Wa KKKT na Wakatoliki wao wanachokifanya, wewe kama unataka kufanya kazi hiyo wanakuita au unaenda unasomea. Unaposomea wao wenyewe ndio wanakutuma. Yaani utumwi na Mungu, unatumwa na askofu au na taasisi. Kwa hiyo taasisi ikikutuma inahakikisha una mahali pa kukaa, inahakikisha unaweza kupata posho na mshahara wa familia yako, kula na kunywa, na maisha yakawa mazuri. Kwa hiyo ndio maana unaweza ukaona hata ilipotokea ile ishu ya mtumishi wa Mungu Kimalo pale, akazungumza kwa habari kwamba Waislamu wamekuwa waaminifu kuliko Wakristo. Dini iliinuka ikampa adhabu, ikamwondoa mahali alipokuwa akifanya huduma, na akakaa na akatulia. Kwa hiyo wana haki kukutoa kwa sababu pale wamekuweka wao. Yaani unapokuwa wewe umesoma katika vyuo vyao, wanakuchukua, wanakufungulia kanisa, wanakuweka pale, unakaa pale, unakula, unakunywa, na eneo lilopo ni la kwao. Kwa hiyo wana uwezo wa kukuhamisha. Hiyo ni sawa kabisa, kwa sababu kila kitu ni cha taasisi. Hakuna wewe ulichoweka pale. Kwa hiyo bora hata hiyo mifumo basi, kwa sababu mifumo hiyo angalau sasa, kuliko mtu unaanza kazi, unapewa tu kibali cha kuanza huduma, unaanza huduma na baadaye Mungu anakubariki. Akishakubariki, watu ambao hawakukuchangia hata shilingi 10, ambayo ni bodi ya wadhamini, inakuja kukuletea vurugu, inakuja kukunyang'anya mali zote, inakuja kukufukuza, inakuja kukutoa nje ya kanisa. Kuna wachungaji wengi wamefariki, wamama wachungaji wamepata pressure, hali imekuwa mbaya. Kuna watoto leo napokuambia, kuna watoto wa wachungaji hawatamani kuwa wachungaji kwa sababu yale waliokutana nayo baba zao. Sasa vitu kama hivi havisemwi, vitu kama hivi viko chini, havijulikani. Sasa na mtu mwingine anasema, oh, mchungaji ukizungumza watu wasiokoka wataona kwamba huko kwenye uokovu kumbe kuna vitu vinafanyika hivi. Ngoja nikwambie, Paulo alipomuona Petro akifanya mambo ya kinafiki, Biblia inasema Paulo alimkemea Petro. Sasa lazima tukemee. Sasa ukisema kwamba nisiseme, maana yake unataka niendelee kuficha uovu. Lazima nikemee, lazima nisimame niseme ukweli, na Biblia inaniruhusu kukemea, onya, karipia, kemea. Kwa hiyo unakuta mtu anaanza kazi ya Mungu katika hali ngumu sana, ya tabu sana, alafu mwisho wa siku anayokutana nayo ni hayo. Bodi ikikaa ikiona sasa mchungaji huyu ameneemeka sana, wanaweza kuleta mtu mwingine wakaweka pale na wakakufukuza bila.
Tatizo lolote. Ukianza kuonekana una uhamisho kuliko wao, wanaweza kukufanyia firigisu wakakutoa. Sasa hayo mambo yameleta shida. Huyo mchungaji wakamletea shida pale. Walipomletea shida wakamwambia sasa toka. Akatoka. Huyo mchungaji aliondoka na maiki tu. Kila kitu kiliachwa pale. Haijalishi ni washirika au ni nani, kila kitu kiliachwa pale. Na huu mfumo wa dini uko hivi. Ni wajanja sana. Wanapoona mchungaji, wanapoona wanataka kumpiga mchungaji, wanafanya urafiki na viongozi wa kanisa na wanafanya ushawishi ndani ya kanisa. Kwa hiyo ndio maana unakuta mchungaji akitaka kuondoka, kanisa linafanyaje? Linapasuka katikati. Kuna watu wanaobaki pale ambao wameshawishiwa na mfumo wa dini. Hii ni dhambi na vitu hivi havimpendezi Mungu. Kwa hiyo unakuta unaondoka mtu, unaacha kila kitu na washirika wanaondoka. Ni dhambi. Ni dhambi kubwa sana. Ni mambo mabaya yanafanyika. Kwa kweli maaskofu, kama mtabadilika, hukumu iko juu yenu na Mungu atawapiga. Na Mungu atawapiga. Na Mungu mimi amenituma niwaambie, Mungu atawapiga. Na siku moja mtachomeka kweli kweli kuzimu. Mtachomeka kweli kweli mtakapokufa. Kwa sababu mmekaa amko kiroho, mko kimwili. Kwa hiyo akafukuzwa, akaondoka na maiki. Maiki tu moja. Sasa na hiyo maiki yenyewe wanaitaka, yani wanataka hata kama umetumikia miaka 50, miaka 60, 100 na uzee wako, wanataka uondoke hivyo hivyo. Sasa wewe fikiria miaka yote huko kwenye huduma, umeondoka na miaka 60, 70, alafu kila kitu wanakunyang'anya. Huduma utaifanya? Na hata kama ukiifanya utaifanyaje? Utaifanya sawa, lakini utaifanya kwa moyo wa kuumia. Ni wachache sana ambao wanasema sasa basi. Umeona? Basi acha tu nimwachie Mungu. Lakini anamwachia Mungu ila moyo wake unakuwa unahuzunika sana. Kwa hiyo wanawafanyia watu vitu vya namna hiyo, na lazima asimame mtu wa Mungu kukemea hiyo hali kwamba kanisa lazima lirudi katika misingi. Yaani mtu mmoja aliandika hapo kwenye comment akasema ya kwamba yani sisi wa Pentekoste yani mifumo hii ya Kipentekoste imekuwa ya kitaperi sana. Yaani ni bora ukutane na mifumo ya kidini nyingine ambazo sio za Kipentekoste kuliko kukutana na mifumo ya Kipentekoste. Ni kweli. Ni kweli. Watu wanajinemesha, watu wanajitajirisha, watu wako pale hawataki kutoka kwa sababu mali na kila kitu. Na unapoenda kuanza kazi, ukafanya kazi ya Mungu, chochote kinachopatikana ni mtaji wa bodi, ni mtaji wa nini? Wa askofu mkuu. Kiukweli labda niseme tu hivi kwamba sio serikali inasukuma kwamba watu wafanyiwe hivi, hapana. Ni wachungaji wenyewe wanaandika katiba. Serikali inahitaji bodi. Bodi isimamie mali, lakini mali zile isiwe kwa hivi ambavyo watu wanafanya. Sasa watu wanafanya hivi kwa sababu ya tamaa zao, kwa sababu ya kutaka kuwafanya watu wengine waishi katika mazingira magumu ya namna hiyo. Hali hii imepelekea Kanisa kurudi nyuma na watu kuvumilia uovu, kutangaza uovu, kwa sababu wakitoka katika mfumo wa dini hali inaweza kuwa mbaya kwao. Kwa hiyo wameendelea kuwepo. Nitoe ushauri kwamba maaskofu, rekebisheni katiba zenu. Katiba zenu hazina huruma kabisa. Kwa mfano huduma ni serikali inajua kuwa ni taasisi. Taasisi nyingi kwa kweli zina huruma kuliko hata taasisi za kidini. Kwa mfano mtu anapofanya kazi kwenye taasisi mbalimbali, anapoondoka au kustaafu, kuna pension, kuna kiinua mgongo. Lakini huku kuna wizi kabisa na vitu vinavyofanyika, tunazidi mpaka watu ambao hawamjui Mungu. Kwa hiyo mimi niombe mrekebishe mifumo yenu, muiweke vizuri mifumo yenu, msitese wachungaji, msinyanyase watu kwa hali hii, si jambo jema. Kumekuwa na mambo mengi. Kwa mfano mchungaji akifariki katika taasisi mbalimbali ambazo hizi za Kipentekoste, mchungaji akifariki, mama mchungaji na watoto wake hutupwa nje, hawasaidiwi chochote. We angalia hapa, huyu baba ameingia hapo kanisa pale la Majumba Sita, angalia anachokisema.
Bwana Yesu asifiwe, kipenzi changu.
Amen, amen.
Niambie leo furaha yako ni nini?
Kwa kweli Cynthia, mbele za Mungu aliye hai nimejawa na furaha.
Mm.
Leo tumeanza kazi ya utumishi mpya katika kanisa la TAG Majumba Sita.
Mm. Yes.
Tumemwona Bwana, watu wametupokea vizuri, injili imehubiriwa, watu wameokoka, watu wameponywa na kufunguliwa.
Hallelujah. Ah, wow. Ni takribani watu wangapi ambao walikuwepo leo?
Kwa mujibu wa makamu askofu wa jimbo Dr. Emmanuel Madege, viti alivyovipanga vilikuwa viti 600 na vilijaa vyote.
Yes. Amen. Jina la Yesu litukuzwe. Na maono ni kuwa na kanisa la watu wangapi?
Watu 5,000 mega church kwa TAG Dar es Salaam, maana eneo la ardhi linaturuhusu.
Hallelujah. Yes, kuna heka kama ngapi?
Eka 4 ziko pale na tuna eka zingine 7 jirani hapo. Tunafikiria kufanya mambo makubwa makubwa yasiyo ya kawaida.
Tuambie kuhusu shule ambazo tumeambiwa ziko pale.
Iko shule ya secondary school, alafu iko shule ya chekechea, uko mradi pia wa kusambaza maji kwa familia 19 ukaya 19, uko mradi wa pikipiki.
Yes. Yes.
Kwa hiyo tuna vitu vya kuanzia maono kutimia na kazi ya ujenzi wa jengo kubwa la kuabudia.
Yes. Pia kuwakaribisha wazazi wenye watoto wao kuja katika shule zetu nzuri za Majumba Sita Secondary.
Yes, hallelujah. Yeah.
Hallelujah.
Hakuna huruma, hakuna huruma. Angalia Magembe ameondoka na nini? Hakuna chochote, na ameondoka na washirika. Ukiangalia kanisa ni kubwa, lakini wao washirika hawana haki, mchungaji hana haki. Sasa mifumo kama hii ni mibaya, mifumo kama hii ni ya wizi na Mungu haifurahii. Rekebisheni mifumo yenu, rekebisheni mifumo yenu. Kuna wamama wachungaji wanaishi kama vichaa, kuna watoto wa wachungaji wanaishi kama vichaa kwa sababu mzazi wao kwa sababu mchungaji alikufa na baadaye taasisi haikuwa na huruma. Wekeni mifumo yenu vizuri basi, kwamba hata mchungaji anapokufa taasisi ihudumie mama mchungaji, ihudumie na watoto wake hata kwa mambo ya shule, kwa sababu yule mama mchungaji alisaidiana na mchungaji, mchungaji hakuwa peke yake, na watoto nao waliridhia baba yao kuwa mchungaji. Sasa kwa nini mnafanya unyanyasaji wa namna hii? Mungu anachukizwa, Mungu hafurahishwi. Tuweni na huruma, tuhurumie. Hali hii ni mbaya na lazima wawepo watu wa kuzungumza. Tatizo kubwa pia, dini imegeuka kuwa Mungu na tumekosa upendo wa Kristo. Mtu anapotoka dini hii kwenda dini nyingine, huwezi kumsaidia. Sasa tumeacha kujenga ufalme wa Mungu, tunajenga dini. Na kama tungekuwa tunajenga ufalme wa Mungu, tungesaidiana. Hata kama mtu yuko dini nyingine na wewe, hata kama mtu yuko kwenye mfumo wa dini nyingine na wewe uko kwenye mfumo wa dini nyingine, tungesaidiana. Lakini kwa sababu tunajenga dini, hatujengi ufalme wa Mungu, na ndio maana hatuwezi kuwa na huruma ya kusaidia wale ambao wako nje ya mfumo wa dini nyingine. Kwa hiyo hiyo ni mbaya. Hiyo ni mbaya na inatesa sana kwamba hatuwezi kusaidiana na inasumbua sana na sio mpango wa Mungu. Tumekosa umoja na mifumo ya dini imeondoa umoja ndani ya Wakristo wa Mungu, ndani ya Wakristo wanaomtumaini Mungu. Mtu anapotaka kutoka katika mfumo na washirika, jamani, msiwanyang'anye vitu ambavyo Mungu amewabariki. Sio jambo la baraka sana, na linamuuzi Mungu na alimpendezi Mungu.
Mheshimiwa Rais, baadhi ya tuhuma nzito zilizopo kwenye taasisi juu ya viongozi hawa waliohodhi madaraka. Namba 1, ubadhirifu na ufujaji wa mali za taasisi tangu kujiweka madarakani kwa viongozi hao. Namba 2, kutumia jina la taasisi ili kupata msamaha wa kodi wa ushuru wa forodha ili kuingiza magari, ambapo magari hayo yaliyoingizwa kwa jina la taasisi kutokuonekana wala kutumika kabisa katika taasisi, na nyaraka zote kutoka TRA za uwepo wa magari hayo kwa msamaha wa kodi tunazo. Mikataba mibovu na yenye kila kiashiria cha rushwa na upendeleo vinavyohujumu taasisi na uchumi wa serikali, na uwepo wa TIN namba, utambulisho wa mlipa kodi, zaidi ya 4 kwenye taasisi moja kinyume cha sheria, ambazo ziliingiza magari ya taasisi yasiyoonekana kwenye taasisi wakati taasisi inatakiwa kuwa na TIN namba 1. Na 5, uongozi wa kibabe na vitisho vya kunyang'anywa na kufukuzwa kwenye makanisa wanayoongoza kwa wachungaji wanaohoji tuhuma hizi za ubadhirifu huu unaofanywa kwenye taasisi. Mheshimiwa Rais, kwa hitimisho, ndugu Mheshimiwa Rais, sisi wachungaji tuliokusanyika hapa katika kanisa la EAGT Bugando leo tarehe 29 Januari 2021, kutoka kwenye dhati ya mioyo yetu kwa maslahi mapana ya taifa letu pamoja na taasisi yetu, tuko tayari kuitwa na wewe tukiwa pande zote mbili, kwa maana ya upande huu tuliopo hapa pamoja na upande wa ulalamikiwa, kutoa ushahidi na vielelezo vyote vya sakata hili. Mheshimiwa Rais, kwa unyenyekevu mkubwa tunakuomba kwa hekima ulio nayo na upendeleo wa kipekee ambao Mungu amekupa kuwa kiongozi mkuu wa taifa letu, tunaomba kusikilizwa na wewe mwenyewe, kwani watendaji walio chini yako hawakuweza kutusaidia kufikia mwafaka. Lakini pamoja na mapungufu hayo, tunatambua mchango wao na jitihada zao mpaka hapa tulipofikia.